jukwani ambayo ni hali ya nusu utupu. Tujiunge na mwanahabari wetu Benjamin Mzinga ambaye anafanya mahojiano na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Anna Henga na mwenyekiti wa TAS Bwana Godson Mollel. Mzinga, tafadhali karibu.
Naam, nikushukuru sana studioni Mikocheni. Leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC pamoja na chama cha watu wenye albino Tanzania kwa kauli moja wamekemea na kulaani vikali baadhi ya vilabu kufanya vitendo ama matukio ambayo yanadhalilisha utu na kutweza ubinadamu hasa kwa watu wenye albino. Na niko na mwenyekiti wa chama cha watu wenye albino. Habari yako Bwana Mollel?
Nzuri.
Hebu tuambie Bwana Mollel, lipi hasa ambalo limewasukuma mpaka kufikia kauli hii moja na kukemea vikali?
Kilichotusukuma kwa klabu hii ya Simba, hili ni tukio la pili. Mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 walimweka tena mtu mwenye ualbino kwenye jeneza, na mwaka huu tena tumemuona mwenzetu mwenye ualbino live akiwa uchi na akiwa amevaa pampers. Kwa hiyo hicho kitendo kimetusukuma na tukaona sasa tusinyamaze tena kimya, hebu twende tukapaze sauti kwa jamii ya Watanzania na umma wa Tanzania. Lakini pia tunashukuru kwamba tunaona Watanzania wengi wakilaani hili. Kwa tukasema kama chama, kama taasisi ambayo ndio inasimamia swala la utetezi wa haki kwa watu wenye ualbino Tanzania, basi tuje tuzungumze na vyombo vya habari ili kutoa tamko letu. Na kwa nini tumefanya hivyo? Ili vitendo hivi visijirudie tena.
Lakini limekuwa likifananisha tukio lile kama sanaa. Mtu mwenye albino ameamua kufanya sanaa. Nyinyi mmesema ni swala la udhalilishwaji. Klabu hiyo imedhalilisha. Mnatafsiri katika namna gani hapo?
Swala la sanaa na maisha ni vitu viwili tofauti. Sanaa unaweza ukafanya sanaa, uwe mwenye ualbino, huna ualbino, unaweza ukafanya. Na yule mwenzetu ameonyesha kipaji chake, hatuchukii, lakini ni mazingira yapi? Baada ya kutoka pale, je, sasa yuko salama? Kwa sababu hatujui ni saa ngapi, na katika joto hili la jiji la Dar es Salaam alifanya hivyo akiwa uchi. Kwa hiyo sisi kila siku tunaelimisha swala la mtu kuvaa mavazi ambayo ni mazingira rafiki kwa mwili wake, shati la mikono mirefu, kofia yenye kingo na suruali. Sasa mwenzetu ametembea hivyo, je, yuko salama? Umefanya sanaa, lakini umeangalia kesho yako? Na tusiposema leo hili tukaseme wapi? Tusiposema hapa tukaseme lini? Sasa kwa maana hiyo sisi kama waelimishaji ndio sababu tukaja hapa kuelimisha lisijirudie tena, kwa sababu inawezekana laiti tungekuwa na serikali ingekuwa serious kwa mtu wa kwanza 2009 aliyeuawa na kuchukuliwa viungo vyake, tukio la pili lisingetokea.
Sawa.
Ndicho ndio sababu tuko hapa.
Sawa Bwana Godson Mollel. Tukielekea kwa upande wako Dr. Anna Henga, tuambie wewe ni mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nini ambalo mmeadhimia kwa pamoja? Mnatoa rai gani? Mnataka nini kifanyike baada ya tukio kufanyika ambalo mnalisema ni la udhalilishaji na kutweza utu wa binadamu?
Kwanza kabisa klabu ya Simba iombe radhi, lakini pia iombe radhi ya dhati, kwa sababu hata mwaka jana waliomba radhi lakini wamerudia tena. Kwa hiyo radhi ya dhati, na iseme kwamba kitendo hiki hawatarudia tena kumtumia mtu mwenye albino au mtu mwingine kumdhalilisha. Lakini pia TFF waichukulie hatua hii klabu, na vilabu vingine pia viache kudhalilisha utu wa mtu, awe ni mwanamume au mwanamke au mtu mwenye ulemavu au mtu yoyote yule, isimchukulie hatua. Baada ya hapo tunategemea tutaona kweli udhati wao wa kutekeleza hili swala. Kama hawana uwezo kutekeleza, klabu inashtakika kama kitu kingine, yani kama taasisi nyingine hiyo. Kwa hiyo tutachukua hatua za kisheria kama hawataomba radhi ya dhati na kujicommit kwamba hatutakaa turudie tena kufanya kitendo hiki.
Nikushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa ITV, mimi naitwa Benjamin Mzinga pamoja na mpiga picha wangu Goodluck Baruti. Tumefikia tamati, tumeweka nukta katika matangazo haya kutokea hapa katika Kituo cha Sheria Dar es Salaam. Niweze kurejesha matangazo haya studioni ITV.
Asante Mzinga, tumekupata vizuri kabisa. Ni mwisho wa habari za saa kwa leo kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao itakuwa ni kipindi cha Meza Huru. Mada iliyopo leo, ngao ya jamii. Asante, endelea kuwa nasi.
Wow.
Oh yeah.
Tigo tunatambua na kuthamini hatua unazopiga kufikia malengo yako, na ndiyo maana tunakuzawadia cha wote.
Kwa kuanza, napenda kujishukuru mwenyewe
kwa kupambana tangu mwaka umeanza,
kwenye jua, kwenye mvua,
na wala sikukata tamaa.
Lakini pia
napenda kushukuru mtandao wangu wa Tigo
kwa kunipatia ninachotaka
ili kukamilisha malengo yangu.
Kuwa mmoja wa washindi 320 wa hadi shilingi milioni 1 kila siku kwa kununua kifurushi chochote kupitia Tigo Pesa au kwa kulipa kwa simu. Pia kuna bonus za papo hapo za dakika na SMS bure kila unaponunua vifurushi kwa Tigo Pesa. Piga nyota 150 nyota 01 reli au pakua app ya Tigo Pesa ushinde. Huku kwetu ni cha wote.
Hoja ya leo.